Yes. Kabla sijaanza, ningependa niweke hii video muisikilize tena kwa umakini.
The Zambian government, Bishop, sold the copper mines in northern Zambia to an outside consortium for $25 million. The copper mines for $25 million because they couldn't manage to keep them. The company that came in and took over the Zambian copper mines in 3 months made a profit of $75 million. They did not pay the Zambian government up front in cash for the mines. They were going to pay them over a period of time. Here we have this company that has an understanding of how things work, raised the money at the government's expense, took money that the company should have, the government should have been making, and gave it back to the government and said, we paid our debt in full. And give them now 0.006% of the proceeds of copper mining. When right outside the door there's people in poverty, people in not eating, people ignorant, people dying, high levels of AIDS. And what's the deal? Churches are full. People are praising God. Africans pray all night. Prayer is not in the success equation. Prayer is in the revelation equation. Decision making is in the success equation. You have to make a decision and be sound. We have to be disciplined and make sure we go and get what God has called us to get. You can be full of the Holy Ghost, but you can still be ignorant. But as for me and my house, I will get understanding. I will get understanding. I will get understanding. It's time now for us to rise up and be counted. This year, the country of Ghana turns 50. Ghana was born the same year we were born, in 1957. Ghana and South Korea had their independence dates on the same day, the same year. But look where South Korea is. South Korea is by nature not a Christian nation. South Korea by nature are Buddhists. China, which is the next large world economy, they have stated that in the next 10 years, 20% of the Chinese people will be multimillionaires. That means almost 450 million Chinese will be millionaires. They are not Christians, they are Buddhists. The Japanese are Shintoists. Those in Indonesia and Malaysia are Muslims. It's not about praising God and hallelujah and a great thank you, Jesus. It's about possessing an understanding as to how things work.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Nana amempata vizuri huyo pasta.
Ah,
Ehe. Anakuambia success equation is in decision making, kwamba maamuzi ndiyo yanayo determine yanayoleta mafanikio, maamuzi.
ndio.
Yes. Kusali tunatakiwa kusali, lakini ukisali bila kufanya kazi, ndugu yangu, sahau mafanikio kabisa, sahau mafanikio kabisa. Prayer is not in the success equation, is in liberation equation. Decision making ndiyo ambayo iko kwenye success equation. Make a wise decision.
Tayari.
Yes. Tuendelee basi moja kwa moja, naleta kipindi changu nikipanda juu huku Kilimahewa. Yes, tuwe pamoja. Karibuni sana kwenye hii call. Karibuni sana machampion. Naomba tuambatane, mnisikilize vizuri ili tuende sawa. Naomba muendelee kukumbusha watu wenu waendelee kutune in, lakini wakati huo nikiwa naanza kabisa kipindi chetu. Kwa majina naitwa Valeria, Madam Valeria Raphael Kibate, ndiye nayewaletea kipindi chetu hiki na ndiye kiongozi wa kampuni ya Internet Revolution Partners Tanzania. Lakini vile vile tunapatikana kwenye peji ya Internet Revolution Millionaire Facebook na Instagram. Endelea kuwa mna like, mna comment, mna share, kwa sababu waga tunaweka vitu vyetu vya hatari tunavyovipresent.
kwenye hizo page. Lengo letu kubwa kabisa ni kuhakikisha familia 1,000 zinakuwa milionea popote kampuni hii ya Internet Revolution itakapofika. Basi ni kutengeneza familia ya pamoja ambayo inakuwa milionea in dollar. Tunazungumzia dola hapa, hatuzungumzii Tanzania shilling. Na ukizungumzia dola unajua umezungumza kitu gani. Basi hawa watu wetu wote, kila mtu aweze kupata new skills za kufanya global business ambazo ziko kwenye nini, internet. Hilo ndio lengo kubwa, kwa sababu business ikishakuwa kwenye internet, maana yake unafanya kazi popote ulipo, haijalishi uko wapi. Mimi sasa hivi you can see where I am. Not inside my house or in the office, inside the car I'm working. Kwa hiyo ni kwamba hiyo ndio maana ya Internet Revolution Partners, twende kwa pamoja ili wote tuweze kufanikisha maisha kwa pamoja. Kwa kumaster hizi skill, ofisi zetu ziko hapa Dar es Salaam Idel Plaza. Basi ni wewe tu kufika kwenye hizo ofisi na kuendelea kupata mafunzo. Endapo ukiamua kufanya kazi na sisi, basi hakuna namna utafanikiwa. Lakini kumbuka kwamba Internet Revolution ni timu yenye malengo kabisa, malengo makubwa ya kuhakikisha wewe inakutoa point A unaenda point B kwenye maisha. Internet Revolution, yani sisi ni one stop center for every information. Information yote unayoitaka inayohusiana na internet, basi tuonane ili uweze kujua ni nini kinaendelea na ni kwa namna gani unaweza ukatengeneza hela. Kazi yetu kubwa ni kufanya research, kuevaluate na kutoa fursa mbalimbali zinazoendelea mtandaoni, lakini vile vile tunatoa training, mafunzo kwa subscribers, yani kwa wateja wetu, ili waweze kumaster platform mbalimbali za kidijitali na kumaster skills mbalimbali na kubecome digital entrepreneur popote walipo. Kama nilivyokuambia, ofisi ziko zaidi ya nchi tano: Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi, Ghana, Nigeria. Tuko tunaendelea kuexpand, tutahakikisha dunia nzima tunafika na malengo yetu haya ambayo ni ya pamoja, lakini vile vile ni familia yenye furaha kabisa. We train, tunakuaga na business training kama vile ISS. Hii ni mikutano yetu mikubwa, white party kwa ajili ya members kuenjoy, kufurahi, sio tu tukae tunafanya kazi basi. Leadership camp kukufundisha uongozi na kwa namna gani utakuwa responsible ili kuweza kumanage organization yako, kwa sababu biashara tunazozifanya basi zinakufanya wewe kuwa business owner na kusonga mbele. Kama nilivyosema, familia 1,000 lazima ziwe milionea in dollar. Hakuna namna, wakifanya kazi online independently na kwa kuleverage kwenye technology. Si mnajua dunia imeshama, imetoka offline imeenda online. Kwa hiyo if your business you are not internet today, you will be out of business tomorrow. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujua kwamba maisha yanahamia wapi, ukafuata upepo mwanana wa baharini jinsi unavyovuma, ili ukaweza kufika eneo unalotakiwa kufika. Lakini ukiendelea kufanya business kwa old model ulizozoea za local business, hautafika mbali. Kumbuka internet imetufanya tukawa kijiji dunia nzima. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujua ni kwa namna gani utafanya biashara kwenye internet uweze kufika unapotakiwa kufika. Lakini lengo kubwa lingine ni kusaidia watoto hawa zaidi ya milioni 1 kabla ya mwaka 2025, na kitengo chetu kinaitwa iRev Foundation. Hiki ni kitengo madhubuti kabisa kwa ajili ya kazi hiyo. Once God anavyotubless, basi we bless others kwa kuenda kuwasaidia watoto yatima pale walipo. Lakini lengo kubwa lingine ni kubuild community ya pamoja ya watu wanaojielewa. As we make money, hakuna kuishi uswekeni. Sio mtu unaenda kuishi sehemu ambako unaendesha hata gari la milioni 50 wanakutolea macho. No, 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 no. Our village will be the most village in this Tanzania, na itakuwa gumzo kwenye midomo ya watu. iRev Village means Internet Revolution Village. This is our community ambapo itajengwa sehemu nzuri kabisa ambako watu wote watakuwa wanakula upepo mwanana wa baharini au wa ziwani. Si mchezo. Basi unatakiwa kufanya maamuzi na kuambatana na sisi ili tuweze kufika sehemu tunakotakiwa kufika. Lakini vile vile tuna iRev Ministry, hatuchezi mbali na Mwenyezi Mungu, tuko pamoja na Mwenyezi Mungu katika kazi zetu ili aweze kutusaidia na kuweza kufika mbele. Lakini we train you, we support you, we mentor you until you become millionaire Hakuna excuse ya aina yoyote. Hawa ndio Internet Revolution Partners. Lakini business tunazofundisha memba wetu ni business zote hizi tunaziita digital asset, forex trading, commodity trading, stock trading, indices trading, blockchain system. Lazima uelewe kwamba ni katika ulimwengu wa internet, basi internet imefika wapi, imefika kiwango gani, lazima uelewe kabisa. Lakini kingine tunasema network marketing system, lazima uelewe namna ya kutumia mdomo wako kufanya matangazo, sio tu kwenda kutangaza kwenye gazeti, kwenye TV, kwenye redio, wapi wapi. Lazima ujiamini, uweze kujua namna ya kutangaza biashara yako, kumtangazia mwanadamu mwenzio kwa kutumia mdomo uliopewa na Mwenyezi Mungu na sauti iliyopewa na Mwenyezi Mungu, ili uweze biashara yako kwenda mbele. Lazima ujue kutumia mdomo vizuri, sio kupiga umbea, bali ni kufanya biashara na kusonga mbele. Tunazungumzia financial freedom. Lazima uelewe elimu ya pesa ambayo haifundishwi sehemu yoyote. Unafundishwa namna ya kufanya kazi au ufundishwi namna ya kutafuta pesa. Basi leo hii nitakufundisha hichi kipindi cha kutafuta pesa, na kama utaelewa vizuri hautakaa uwe broke tena, bali utafanya kazi na utaweza kwenda mbele na utajua ni kwa namna gani wewe uwekeze pesa zako kwa umahiri zaidi na kwa umakini zaidi. Basi leo na kwenda moja kwa moja na kufundisha hili soko linaloitwa forex market. Tunasema ni soko la pesa, soko la pesa ambalo linapatikana mtandaoni. Tumezoea masoko ya pesa kama mabenki na mabureau de change, lakini leo hii nakuletea soko la pesa ambalo linapatikana mtandaoni, ambapo ni pesa ya dunia nzima ndiko inakobadilishwa ama tunasema kuwa traded. Lakini hili soko kumbuka ni kubwa kabisa. Ni most liquid financial market in the world. Yani kabisa kwamba ni sehemu ambako wewe unaingia unatengeneza faida na kutoka kwa kutumia pesa yako hiyo hiyo. Unachokinunua ni pesa na unachokiuza ni pesa, wala si kingine. Na mzunguko wa pesa kwenye hili soko ni trilioni 6.6 average dola za Kimarekani zinazunguka. Kwa hiyo ukilala ukiamka, kaa ukijua kuna pesa ya dunia nzima mahali ilipo ambako ni kwenye forex market, kwamba pesa inazunguka ndani ya siku moja trilioni 6.6 pesa za Kimarekani. Kwa kifupi, ukiandika kwenye Tanzania shilling hapo calculator itabasti, haitaweza kusoma vizuri hizo figa na hautaelewa kwamba ni zilioni au ni what is that, I don't know. Kwa hiyo hilo ndio pesa ambalo leo nakufundisha na wewe ujue ni kwa namna gani utatengeneza pesa kutoka kwenye hili soko. Basi kihistoria lipo miaka nenda rudi tangu miaka ya 1800 na kitu huko. Basi tunasema kwamba risk management ipo kwa sababu ni wewe mwenyewe kupata elimu ya kutosha kwa namna gani ujue utatengeneza pesa kutokana na hili soko. Lakini vile vile tunasema your capital can be leveraged to maximize gain. Hata kipato kidogo ulichonacho basi unaweza kutengeneza nini? Faida, endapo utaelewa namna ya kufanya, na lipo 24 hours muda wote. Lakini elewa washiriki wa sokoni ni akina nani? Washiriki wa sokoni, kuna mtu anaitwa mtukati. Mtukati kiunganishi, kiungo anayeunganisha wafanyabiashara sokoni. Wafanyabiashara wenyewe ni akina nani wanaonunua hizi pesa? Ni mabenki, ni serikali, ni financial institution, taasisi za fedha ndizo zinazohangaika kununua hizi pesa. Lakini sasa huyu kiunganishi huyu yupo kama, yani yupo ili kukuwezesha wewe uweze kuingia kule sokoni kununua na kuuza ili uweze kupata nini? Faida. Lakini mtu huyu mwenyewe anatengeneza faida kubwa, na faida kubwa anayoitengeneza ni commission anayomake kutoka kwa watu ambao wanawadararia pesa. Tunamuita dalali ama broker kwa lugha ya Kiingereza, ambaye huyu hapa mpaka anapewa kibali cha kuwa broker, maana yake ana track record za kufanikiwa za kutengeneza faida sokoni zaidi ya miaka 2 na kuendelea. Lakini si hivyo tu, bali yuko chini ya Wizara ya Usimamizi wa Fedha dunia nzima, inaitwa FCA, Financial Conduct Authority, ambayo makao makuu yako kule UK. Ndio regulator mkubwa anayehakikisha hawa watu wanaenda sawa na si vinginevyo. Basi huyu mtu anayeitwa broker ni mtu ambaye ana manage capital kubwa kabisa, mtaji mkubwa niseme usiopungua dola milioni 10 and above, na ndio maana hawezi kumfanyia mtu binafsi, basi anadili na ma institutional na mabenki na serikali. Hizi ndizo zenye pesa kubwa ambayo zinaendana na kibali chake. Lakini si hivyo tu, bali tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia kama nilivyokuambia, anatumia artificial intelligence AI kufanya trading, ambapo hivi vitu vina detect hali ya hewa ya kiuchumi ilivyo, kinakuwa kina kudirect kwamba okay, for this moment buy dollar, sell pound, oh, buy dollar, sell Japanese yen, oh, do this, kama vile unavyotumia Google Map ikawa inakuelekeza, basi na hii technology ikiwa installed kwenye system, basi inaweza kuzungumza kama hivyo, na si pesa ndogo, ni pesa kubwa, that's why wana afford. Kwa hiyo hawa kwa lugha nyepesi naweza nikasema brokers au hawa dealers ni kwamba ni kama wamiliki wa soko la pesa dunia nzima. Sasa unatakiwa kuwaelewa na ujue namna gani utafanya nao kazi. Kumbuka nimekuambia wanafanyia kazi mabenki, government na financial institution kubwa kubwa, taasisi za fedha. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa trader. Trader ni mtu wa kawaida kabisa, hata mimi, wewe na mwingine unaweza ukawa trader ukiwa na mtaji wa dola 10. Utakachokifanya utamwomba broker akupe access uweze kuingia sokoni na kuzalisha pesa yako. Ukipata hasara it is up to you. Ukipata una deposit kwake anakurudishia real money. Hawa ndio washiriki wakuu wa soko la forex. Sasa elewa kwa namna gani wewe unaweza ukapata pesa kutoka kwenye forex. Usije ukafikiri kwamba kwa sababu ni soko huria halina mmiliki yoyote ukafikiri kwamba unaona unaweza kuingia ukapata. Hapana, lazima uwe na knowledge, uelewe namna gani wewe unaweza kutengeneza pesa basi. Kwa hiyo kwa nini sasa watu wengine wanalose na wengine wanapata pesa? It is because of this reason. Tunasema capital. Capital ikiwa ndogo, basi wewe kaa ukijua kwamba possibility ya kulose pesa ni kubwa sana. Lakini capital ikiwa kubwa, basi hata ukilose hautatoweka sokoni, bali utabakiza na hela ya kuendelea. That's why brokers ndo tunasema ni winners wa sokoni, na statistics ama takwimu zinaonyesha kwamba mabrokers wanalose kwa 5% tu, lakini ma traders ndo wanaolose pesa kwa 95%. Kwa hiyo leo hii lazima uwaelewe hawa watu vizuri, ili ujue unavyopewa fursa ya forex, ujue kwamba nani unaenda kwa nani na unafanyaje kazi naye, ili uweze kuelewa. Lakini kingine, wana knowledge ya kufanya analysis ya graph. Those who don't have, that's why they lose. Haya, technology nimeshazungumzia AI technology, teknolojia kubwa kabisa ya maroboti ambayo inauzwa mabilioni ya mapesa. Kama we mtaji wako ni dola 10, dola hizo bilioni za pesa utazipata wapi kuenda kununua nini hizo nini technology za kunani? Kwa hiyo that's why you lose money. Economic, political news you are not aware. Internet speed iko simple kabisa, una 2G, 3G, 4G, wenzetu wanazungumzia 5G and above. Kwa hiyo that's why they win. Hao ndio, hizi ndizo sababu zinafanya watu wanani. Sasa leo hii mimi na wewe nikikupa opportunity ya kufanya kazi, utafanya kazi na nani? Na broker au na trader? Sasa hapo ndipo tunachoita power of understanding ya Pastor Tondo. Ameshatuambia power of understanding. Understand how things work is when you will win. If you don't understand it, kaa ukijua kwamba you are going to lose. Kwa hiyo elewa elimu ya pesa kabisa, cash flow quadrant. Na kwa nini nakufundisha hii elimu ya pesa? Ninataka nikusaidie wewe ambaye utajijaji wewe mwenyewe kulingana na position ulionayo, utajua kwamba kwenye maisha sasa ubadilike, unavyobadilika unabadilika kuelekea wapi. Duniani kuna njia nne za kutengeneza pesa. Ukiambiwa ya tano huo ni uongo. Lakini kaa ukijua kwamba yoyote aliyeenda shule, yoyote anayefanya shughuli yoyote anayoifanya, lengo destination ni kupata pesa. Sasa hiyo pesa wewe unaipata vipi na unaizalisha vipi ili iweze kuongezeka, ili usiile yote kesho ukakosa cha kutumia? Basi ambatana nami uelewe vizuri kabisa njia nne za kutengeneza pesa duniani. Alitoa hii elimu Robert Kiyosaki, the best author wa finance na real estate expert person wa kwenye real estate finance. Na huyu ndo best seller wa vitabu vyake. Unje vitafute hichi kitabu chake kinaitwa Cash Flow Quadrant, kimezungumzia njia nne za kutengeneza pesa na kwa namna gani uchumi wa nchi umeshikiliwa na akina nani. Basi alisema ni left quadrant na right quadrant. Left unamkuta employee na self employed, na alisema huu upande ni watu ambao hawana leverage, hawana leverage, hawana uhuru wa muda, hawana uhuru wa kipato, kwamba whatever money they make they are limited to use it. Hiyo ndo ukweli halisi. You don't have time, muda wako umeisha umeisha uza. Ukiwa mfanya biashara au nani au mwajiriwa, muda wako umeuuza kwenye kile unachokifanya. You work for money. Hiyo ndo hali halisi ilivyo, you work for money. Lakini ukiwa kwenye huu upande wa right side, maana yake money works for you, kwa sababu kinachotumika huku ni system. Sasa hawa au kama wewe una work for money, work for money, What do you do with your money? Hilo ndio swali la kwanza. Sasa wewe ukiwa mwajiriwa, maana yake umetrade time na effort ili kumake income. Sasa what do you do ili pesa iwork for you? Maana yake nini? Anakuambia asilimia population hapa ni 60% ya dunia nzima, lakini population ya waliojiajiri wenyewe ni 35%. Wote hawa hamna financial freedom kwa sababu mmetrade muda wenu na mmetrade na effort. Kwa hiyo kama kitu kinakuhitaji muda uwepo, you don't have financial freedom. Na ndio maana ya 95% ya dunia nzima ndio wanaomiliki 5% ya nini? Ya uchumi wa dunia nzima. Sasa 95% ya uchumi wa dunia nzima unamilikiwa na watu 5% tu dunia nzima ambao wameelewa how things work according to Pastor Tundo ambaye tumesikiliza video yake tukiwa tunaanza bia na nili hii presentation. Business owner umemiliki system ambayo inafanya kazi badala yako. What you need is only capital and investors watakaoendelea kufinance biashara zako ziendelee kusimama. Halafu then you employ people or system ambayo ina work on behalf of you. There you manage. Hao watu walio manage kitu kama hiki ni watu 4% dunia nzima. Kwa Tanzania hapa tunamzungumzia Bakhresa au akina nani, akina Ruge Mutahaba, Mungu awalaze mahali pema peponi, walioweza kutengeneza system, yani wao wakifa bado system zinaendelea kufanya kazi. Hiyo hao ndo ma business owner. They have time and to leverage on their money. Kwa hiyo tunazungumza kwa mfano kama maona wa mahoteli haya Kilimanjaro, Serena, nini nini, huwezi kumkuta hapa anazurura zurura, na hata kama anazurura zurura hayuko responsible na kitu chochote, kwa sababu amesha create system, yuko kazini, wanatekeleza ndoto yake. Sasa unaambiwa sasa, ukiwa mfanyabiashara mdogo mdogo au ukiwa umeajiriwa, basi find the way to come in this side either as an investor or as a business owner. Lakini ukiwa mwajiriwa moja kwa moja unaambiwa come this ndo effort ndo nini ilipo huku, kwamba huku uweze kutumia capital yako tengeneze pesa. Sasa leo hii nakwenda kukuletea kampuni moja ambayo yenyewe ni business owner, imeamua kutengeneza system ya wewe kufanya wewe ulete pesa zako bila wewe kuwepo na nguvu kazi zako, bila na wewe kufanya lolote. Na hii kampuni inadili na forex market ambayo nimekuonesha, lakini inaodili nao ni mabrokers, ndio inaodili nao. Ni kampuni hii inaitwa Omega Pro Company ambayo siku zote tunaimba haleluya ya Omega Pro, Omega Pro impacting lives, Omega Pro life changer, Omega Pro. Yani nikianza kuzungumzia Omega Pro, endelea kunisikia utanielewa kwa nini nikizungumza Omega Pro kichwa kinawaka moto. Yani kauli mbiu ya Omega Pro anakuambia learn, trade and earn. Huwezi uka earn without learning, na hiki ndicho kitu kinachowapoteza watu. Mtu anataka apate bila kujifunza. Jifunze kwanza how things work, alafu ndo hata unachokipata ujue kimepatikanaje. Ndiyo maana nimeanza kwa kufundisha forex market ili uelewe pesa za Omega Pro zinapatikanaje na zinakuja kwako kwenye mfuko wako, tuseme cash flow. Elewa what is Omega Pro. Omega Pro is the multi-level industry company specialized in commodities and currency market sectors. Zote hizo ndo maana inadili na trilioni 6.6 industry ambazo ziko kwenye forex zinazunguka. Anadili nazo vipi? Kwa kufanya kazi na mabrokers na maexpert kuhakikisha fund inakuwa managed vizuri. Lakini kumbuka community ya Omega Pro mpaka sasa hivi tunazungumzia milioni 2 na ushare, basi ndo uelewe sasa why Omega Pro and not other company. Kwa nini Internet Revolution tukatafuta kampuni ya Omega Pro ili tuweze kutengeneza familia 1,000 ambazo zitatengeneza dola kutoka mtandaoni. Kwa nini sasa na wakati kuna fursa nyingi? Hizi ndizo sababu kubwa zilizotufanya sisi tukafanya kazi na kampuni ya Omega Pro. Kampuni ya Omega Pro ni miongoni mwa makampuni makubwa duniani na ipo kwenye majarida makubwa, yani inatangazwa Forbes Magazine. Najua hapo unaelewa kwamba kitu kikitangazwa kwenye Forbes Magazine, what happens? Yahoo Finance, London Daily News, Business Home. Hizi ni blogs mbalimbali zinazotuhabarisha mambo mbalimbali kwenye masuala ya kiuchumi, kwenye masuala ya pesa. Hawa watu wamerecommend Omega Pro kuwa successful business Na lakini kingine, kaa ukijua nimekuambia wanafanya biashara na watu mashuhuri duniani ambao tunawaita institutional trader ama brokers, hayo ndo majina yao. Lakini kingine, hawa watu wana kibali cha kuzungusha pesa ulimwengu nzima. Makao makuu, hawa watu wanapatikana Miami, UK, Australia. Hao wote Omega Pro imefanya nao kazi kuhakikisha wana manage fund. Lakini kingine, the good news of Omega Pro, amekupa back office ya mabrokers kwamba just see the profit wanayotengeneza kwa siku na wanayoacha kutengeneza. Yani wewe umepewa authority wa kuangalia mtaji wanavyozungusha na wanavyopata pesa, ili wewe urizike, na usiporizika basi wamekuruhusu cancel your contract, lakini watakuchaji 30% za kucancel mkataba. Lakini kingine, wao wameingia mkataba wa kukupandishia hela yako yoyote utakayoiweka, waipandishe mpaka 300% kwa kipindi cha miezi 16. Hawa ndio Omega Pro bwana. That's why for us we see it is a sustainable company kabisa, na hili ndo group of companies ambazo zimeunda ya kampuni ya Omega Pro mpaka ikawa ikasimama ikaweza kuexist. Tuko mwaka wa 4 tangu imeanza, lakini imeweza kuexist mpaka sasa ni kwa sababu ya muunganiko wa vitu hivi vitano ambavyo vinajielewa. Tunasema our broker wanapatikana St. Vincent. Our expertise wanao trade other currencies, commodities, stock, indices, vitu vingine, expertise wako Hong Kong na kote, na wamekuwa registered kama Neptune Trader. Lakini community ambayo imeunda Omega Pro wako British Iceland. Wana benki yao ambayo inaitwa OMP Money. Show me which company do you know ambayo inafanya online business ina benki. Show me which company do you know inafanya business ina own exchanger ya kuexchange cryptocurrencies, pesa, yani tunazungumzia dola za kidijitali na dola za kawaida. Kwa hiyo this is big company. Once we talk Omega Pro, tunavyozungumza Omega Pro, kaa ukijua kwamba ni kama vile kuingia msituni na kuzungumzia kitu ambacho kimemiliki msitu. Yani hapa tunazungumzia simba. Simba mmiliki wa msitu, mmiliki wa wanyama wote, ndo mmiliki wa online business ni Omega Pro ambaye ameweza kufanya vizuri kuliko online business zingine. Sasa wewe unaweza vipi kuparticipate kwenye Omega Pro? You purchase your license moja kwa moja, your capital inaenda kuwa deposited kwenye brokerage Origo Traders ambao automatically inakuwa active na hela yako itakaa kwa siku 7 bila kuja kwako, bila kupata malipo, bila Omega Pro kupata malipo, na ndipo wataanza kukulipa wewe. Kwa hiyo kama ukijua you join today, count 7 days working days, halafu wewe ndo utaanza kulipwa na kampuni ya Omega Pro. Sasa tuzione kamishna za Omega Pro zimekaaje. Ina kamishna nzuri kabisa kwamba ni win-win situation, hakuna mtu anayeruzi chochote huku. Na kaa ukijua kwamba Origo Trader they trade your money kwa muda wa miezi 16 na wanakupa 300% kabisa. Sasa hizo 300% unapataje? Na hizo license zikoje? Let us niendelee kunisikiliza. Faida unayoipata kwa kuweka hela yako kwenye Omega Pro. Hivi ni vifurushi jinsi walivyoviweka. Kifurushi cha dola 500, kifurushi cha dola 1000. Lakini mwenye kikubwa mwenye kidogo wote faida ni moja, 0.4. Kwa hiyo wewe ukiwa na mtaji mkubwa maana yake unapata zaidi, mwenye mtaji mdogo anapata kidogo. Kwa hiyo hapa tukizungumzia kifurushi cha dola 500, 0.4% ni dola 2. Kwa hiyo kila siku utaingiza dola 2 kwa sababu tu umeweka hela yako pale. Lakini tena bila kufanya chochote, bila kucommand system, bila kufanya, yani just wewe umedump pesa yako. Unajua kuna business zingine lazima ucommand system ili ifanye. Sasa hii system ina do it automatic. They just do wakipata one automatic. Imagine just kutupa hela yako pale, alafu ukaenda na shughuli zako, alafu unakuta madola yanaingia yanaingia yanaingia. Yani mimi yamenitia tabasamu, yameniponya magonjwa yote ya moyo na roho, yani kiasi kwamba ni hata ukiwa unatembea njiani una confidence kwa sababu you have money somewhere every day, system inatema. Hiyo ndio Omega Pro bwana.
Kwa hiyo think about financial freedom. Ndio maana sasa mimi nimekuletea hichi kipindi ili ujue ni kwa namna gani. Fikiria kuna nyakati ambazo hautakuwa na nguvu wewe kwenda kufanya kazi hizo unazozifanya zikakuingizia kipato. Sasa fikiria system hii ambayo tu you just put your money. Na pesa ambayo tunaziweka benki, wengine tunaweka kwenye vibubu, wengine tunaweka sijui M-Pesa, yani unaweka sehemu ambako haizai, yani maana yake you just do saving au hizo system unazoweka as consider hata time value of money, eh? Lakini with Omega Pro ina consider time value of money, kwamba your money it keeps increasing, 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 increasing. Kwa hiyo yani tukawa tunatembea una confidence, una confidence, una confidence za hatari. Sasa hiyo ndio Omega Pro. Sasa fikiria 0.4, hii ni profit ya kila siku, lakini the good news of this profit inaitwa compounding interest, ama tunasema riba mkusanyiko. Nilichokipata leo kesho kimenipatia na chenyewe kimenipatia faida na mtaji umenipa faida. Kwa hiyo kila siku, kila siku, kila siku, kwa hiyo mtaji wangu unazidi kuongezeka, asilimia inazidi kuongezeka. Hicho ndicho tunachokuambia. Kwa mwezi ina close up na 10% ambapo unapata $50. Mwisho wa mkataba unatengeneza mara tatu ambayo ni $1,500. Hii inakuwa imeinclude na mtaji wako. Kumbuka tumesema inakuwa inapanda, inapandishwa, inapandishwa, inapandishwa. Inakoishia maana yake na mtaji wako humo humo, humo humo ndani. Lakini kumbuka Omega Pro hizi pesa wanaozimanage ni mabroker ambao ni expert. Na hapa Omega Pro ndivyo anavyokuambia kwamba wewe kusafiri kutoka nchi moja kwenda nyingine hautakiwi kuwa rubani. Unachotakiwa ni kumwamini yule rubani anayerusha ndege ili uweze kufika. Kwa hiyo na wao kuingia kwenye soko la forex wameingia kwa kumwamini huyu aliyepewa kibali. Tayari the person is already being satisfied. Mabenki, serikali, vyote wote hao wanafanya kazi na huyo mtu. Kwa hiyo wewe kwa nini usimwamini? Kwa hiyo naye aliingia sokoni kwa kumwamini huyo, akafuata terms na condition ili yeye aweze kufanyiwa kazi, anatakiwa aweje, akavitimiza, basi wakaanza kumfanyia kazi. Na ndivyo hivyo tulivyo huku, tuna furaha tele tele tele. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba kila kitu na close na 300%. Umeweka $1,000 kwa wale wanaopenda kutoatoa kila mwezi una uwezo wa kutoa dola mia, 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 mia. Hizo tunazungumzia 260,000. Kila mwezi una uwezo wa kutoa. Kwa miezi 16 unakuwa umemaliza hela yako, lakini zimekutunza vizuri na umepata asilimia. Lakini wale wasiopenda kutoa ambao wana invest kwa malengo, una close up na $3,000. Hii ni 7,800,000. Yaani umeweka tu 2,600,000, umeingia 7,800,000. Kwa hiyo faida umepata 5,600,000. Hii ni pesa nzuri sana. Utaipata wapi? Na umepata bila kufanya chochote. Jamani, I don't know if you understand me or I'm just talking alone. Faida nyingine ni hii naniliu, ni hivi vifurushi kadri vinavyokuwa vikubwa hata faida inakuwa kubwa. Umeweka $3,000, kaa ukijua kila siku utapata $12, mwisho wa mwezi $300, haya mwisho wa mkataba $9,000. Na hizi dola zinaendelea kuendelea kama kawaida. Advanced trader $40, $20 unapata, unakuwa unapata kwa mwezi $500. Hii ni 1,300,000. Yaani mimi nimeweka hela yangu somewhere milioni 13, alafu kila mwezi nipate 1,300,000 initunze kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi 4. Imagine ninapata. Lakini kama nimeweka benki na withdraw, nakwambia hii hela inaweza ikaisha hata ndani ya miezi 6, kwa sababu nime withdraw, hakuna na iliyobaki hainizali na iko tu. Yani jamani, kwa hiyo unaambiwa hivi, money is like a seed, you must grow it. Ikiwa multiple, then use that extra kwa matumizi yako, don't eat that seed. Sasa watu tumezoea maisha ya kula hela yote tukamaliza, yaani unakula unakula na mbegu, kesho utapanda nini? Sasa Omega Pro inakusaidia wewe mbegu iendelee kuwepo, uendelee kuishi. Lakini tunaendelea vifurushi vya Omega Pro, kuna cha $8,000 ambacho kinakupa mwisho wa mkataba dola elfu ishirini na ngapi na nne. Lakini kuna cha $10,000 ambacho kwa siku unapata $40, unapata $1,000 kwa mwezi, unapata $30,000 mwisho wa mkataba. Lakini si hiyo tu, bali kuna package hii kubwa kabisa ambayo tunaita kwamba ni VIP trader. Mungu Baba wa mbinguni unayeishi, mwaka huu usinipite, hichi kifurushi kiwe cha kwangu. $50,000 unaingiza $200 kila siku. Yaani hapo hujafanya chochote, umelala umetulia. Hivi $200 ni shilingi ngapi? $200 ni shilingi ngapi? Machampioni, Wale mliohudhuria call hii, mnaweza mkanijibu dola 200 ni shilingi ngapi za Kitanzania? Yaani mtu hujafanya chochote, eh? Wengine wamefanya kisa tu umeelewa how things work na ukaweza kuingiza pesa. Hao ndo OmegaPro. Hao ndo nini? OmegaPro. Dola 200 unaingiza jamani kwenye mfuko kwa kuwekeza milioni 1
520. 520,000.
520,000. Imagine hiyo ni kwa Jumatatu mpaka Ijumaa, 520,000, 520,000, 520,000, 520,000. Lakini uzuri wa OmegaPro, system yao inavyofanya kazi na formula yao compounding interest, hiyo 520,000 na yenyewe kesho yake na yenyewe inakupa faida ya 0.4 percentage, na yenyewe inakuongezea faida. Imagine 520,000 na yenyewe ikuingizie faida tena. Sijui hapo mnaelewa? Ikuingizie tena shilingi 200. Hiyo ndio OmegaPro, kwamba it keeps increasing, keeps increasing. Kwa kifupi, faida kama nimepata dola ngapi? Nimepata dola mia ngapi? 200. Kesho yake zitaongezeka, sio 200 tena, zinakuwa zaidi ya 200. Kwa sana 200 hii nayo imefanya nini? Imezaa. Hiyo ndio compounding interest. Na compounding interest alizungumzia bwana mmoja anaitwa Albert Einstein, ambaye yeye alisema hivi, ni ajabu la nane la kidunia, anayeelewa apate, asiyeelewa afanye nini? Alipe. Kwa hiyo compounding interest kwenye maisha ina principle mbili tu. Kwa hiyo ukijua kama hujawahi kuipata kutoka sehemu yoyote ile, unailipa siku za maisha yako unavyoishi wewe unafanya nini? Unalipa. Na akasema ni most powerful force, fundamental principle ya kutengeneza nini? Utajiri, kwamba ni ile principle ya kureinvest back profit to the business. You invest profit back to the business, back to the business, back to the business, back to the business, back to the business. Sasa what if once you do it for a long time, what happens? Wewe uliyeweka dola 500 kwenye system for 5 years una dola 121,500. Haya, tuzungumzie yule aliyeweka kifurushi cha dola 10,000. Yaani mwaka mmoja ameclose up na dola 30,000. Mwaka wa pili 90, mwaka wa tatu 270,000, mwaka wa nne 810,000, mwaka wa tano 2,040,000 na 430,000. Umeclose up kwa sababu tu eti wewe umeweka hela. Yaani hizi ni B6 tunazungumzia. Ukiweka kwa Kiswahili ndio hii hapa. Yaani hapo maana yake wewe umezungumzia B6 na milioni 318 umezungumzia just tu kwa kuweka kifurushi cha dola 10,000. Sasa jiulize milioni 26 ni wangapi wanazo? Wewe kama upo kwenye hii call unanisikiliza, na hata kama uko hapa kesho na kesho kutwa ukarushiwa hii video ukanisikiliza, na una uwezo wa milioni 26 na uliwahi kuota unatengeneza mabilioni ya mapesa, je, unasubiri nini? Si uje utengeneze haya mabilioni ya mapesa utoke kwenye maisha, eh? Hii tunazungumzia trend ya miaka 5 tu. What if ukiadi mwaka wa 6 tunazungumzia B 30 na ngapi? Sijui 30 na kitu, B 18 unazungumzia. Kwa hiyo huku ni maamuzi yako mwenyewe yatakayoamua hatima yako ya maisha ya kesho. Msije mkaona watu baada ya miaka 5 wakatofautiana, ni kwa ajili ya maamuzi waliyoyafanya leo hii ili future yao iweje. Kwa hiyo na mimi nakwambia fanya maamuzi sasa ya kujoin OmegaPro ili future yako uweze kudefine future yako ya mbele. Na kama tulivyoambiwa, umeambiwa hivi, decision making ndio inayo determine success. If you don't make a decision to join OmegaPro, forget about success. See, na mimi nakwambia the money you are looking for is in OmegaPro. Why don't you come and eat this money? It is here for you. Hizi pesa ni za kila mtu, uwe mkulima, uwe mfanyabiashara, uwe mfanyakazi, uwe sijui nani, popote ulivyo, uwe pasta, uwe padri, uwe nani. This is money is for you because system haikuhitaji wewe kufanya chochote. There is expertise ambao wanazungusha pesa zako na wanatengeneza hela. Ndugu wapendwa wasikilizaji, nakwambia kipindi changu mimi leo kinaishia hapa, lakini ningependa mjue tu kwamba OmegaPro imeweza kukua mpaka wapi. Imeweza kufungua ofisi nchi mbalimbali, iko London, ipo St. Vincent, iko Dubai, iko Singapore, iko Hong Kong. Haya, hizi zote ni nchi ambako zimeweza kufika na ikaweza kufungua ofisi na ikamanage mitaji mikubwa, lakini lazima uwajue hawa watu. Andrea Zagazi ndo CEO, ni economist, ni system engineer, ni businessman from Sweden. Huyu Dirawa ni chief network officer, ni forex trader ambaye ametrade kwa miaka 7, akasema trading yourself is a job. What I need, I need financial freedom. Ndio maana nikakufundisha ile Robert Kiyosaki, uelewe maana ya financial freedom ni nini. Ni wewe kuwa na uhuru wa kutumia pesa na kuspendi zile pesa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote na sehemu yoyote unayotaka. Hiyo ndio maana ya financial freedom. Lakini kama wewe umekuwa committed na kitu ambacho kinakula muda wako tangu asubuhi mpaka jioni, you don't have that freedom. Sasa Maximu yeye ni strategic advisor, ndo anayo advise vizuri hii kampuni ili iweze kufanya vizuri, lakini vile vile ni businessman, ni business coach, ni certified coach kutoka USA. Lakini Paulo Tunman huyu ni vice president of sales, ni network marketer, ni forex trader, ni former Dutch Army ambaye anatokea nchi ya Netherlands, na mwaka juzi alikuwa mahali hapa, na mwaka huu tunategemea tumrudishe mahali hapa mwezi wa 10. Mungu akitujalia mambo yakaenda vizuri, this man will be on the ground. Lakini kumbuka Omega Pro, yani approach aliyoitumia ni wewe kukupa dashboard ambayo inakuonesha wanachokifanya ili urizike kwamba pesa yako iko inafanya nini, na mpaka sasa hivi wamegrow zaidi ya nchi 100 wakifanya shughuli zao za forex na kampuni yao iko regulated, yani tunafanya kazi biashara za wazi kabisa. Lakini vile vile wamekuwekea exchange your money dollar to digital, ni wewe mwenyewe na mahitaji yako mwenyewe. Lakini kingine wamekuwekea benki, wewe unayehitaji kuwa na Mastercard, nunua kadi yao uweze kutumia popote utakapokwenda, na hii kadi iko free, haina makato yoyote endapo utaitumia kununua kitu chochote duniani pote, yani popote pale. Wewe ndio Omega Pro. Lakini kingine ikakuonesha roadmap imeanzaje na inaelekea wapi mpaka sasa hivi na inatarajia kufanya nini huko mbele ya safari. Baada ya mwaka 2023 watadraw roadmap nyingine ya miaka 5. Wanakuambia we are here to stay, we are here to make sure everybody ambaye ana understand, anaelewa, anatengeneza pesa. You either eat money or live it. Basi hiyo ndio Omega Pro. Na hapa nilichokufundisha ni wewe kuweka hela kwenye Omega Pro, hela ikakufanyia kazi. Sasa ukiniuliza mimi kwa nini nimekufundisha, my vision, I want to help 1,000 family become millionaire in dollar. Wa master online business. Hizi pesa zipo sio kwa ajili ya ngedere ndugu zangu, ni kwa ajili ya watu. Sasa watu kama watapata information, hawa watu watazipataje hizi hela? Kwa sababu Omega Pro sasa imeweza kutuwekea namna ya kuspread information. Nikasema use your mouth, spread this good news about Omega Pro. Wewe unapataje, umetengeneza vipi utajiri ili uwasaidie watu wako. Lakini kwa kufanya hivyo, sisi unakuwa umetangaza kampuni yetu. Hizi pesa ambazo tungelipa magazeti, tukalipa social media, tukalipa TV, tukalipa blogs mbalimbali ili waeneze hizi habari njema, tutakulipa wewe. Basi unavyoanza kutangaza, Omega Pro ina commission ya 4: direct sale, network bonus, leadership pool na 70-30 rule. Direct bonus ni 7%. Kaa ukijua umemtangazia mteja yoyote ameleta pesa, wewe unapata 7%. 7% ya kifurushi cha milioni 13 ni 910,000 pa unadundika mfukoni siku ya Jumatatu. Na sisi Jumatatu yetu siku zote waga ni Happy Monday, haijawahi kuwa Blue Monday hata siku moja. Blue Monday ni kwa wafanyakazi na wafanyabiashara ambaye akiamka asubuhi anaanza kujikuna kichwa. Omega Pro ukiamka asubuhi unashangilia, unasema wow, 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 thank you God. Ukipiga magoti unamwambia God, today I'm just lifting you. Thank you for this system. Ya, wakati huo moyo ukiwa unakuwa kwenye furaha furaha, sio tu unawaza kwamba leo sijui bosi wangu anaenda kuniambia nini, Mungu wangu. Hiyo ndio Omega Pro. Yaani bosi wetu sisi anatuambia pesa, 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 pesa za Omega Pro. Pesa. Network bonus. Network bonus ni kwamba system amekuofa system mbili, right and left. Umeingiza watu wako wawili wa kwanza wamekupa direct bonus ya 7%. Kuanzia hapo watu wa wale watu wako na kuendelea huko chini up to infinity, Utapata 10% kwa ule mlinganyo unao balance. Na ni 10% ya nini? Ni ya zile furushi za wateja wanazoingiza, kwa sababu dola moja ni sawa na nini? Na volume moja. Na wanakuambia wanakulipa upande mdogo, ikiwa na maana ndio upande ulio balance huku na huku, utapata 10% up to infinity. Mfano labda upande huku na dola 5,000, upande huku na dola 3,000, 10% utapata kwa 3,000 kwa sababu ndio kidogo, na utaingiza dola 300. Na ukiingiza hiyo dola siku ya Jumatatu, hiyo dola wanaidistribute kwamba 30% inaingia kwenye passive wallet, 70% ndo cash. Na hii inayoingia passive wallet, hizo nazo ni pesa nyingine, zinaanza kutrade kila mwezi, zinakupa 10%, zinakupa 10% mpaka mwisho wa mkataba wake ni miezi 12. Take your money ikiwa na profit juu. Jamani, sijui Mungu akupe nini. Sasa tukizungumzia ile team bonus, mambo ndo yako kama hivi, mambo yako kama hivi. Wewe umeingiza watu wako wawili, watakupa 7% from watu wawili, wawili walete wawili, wawili walete wawili wao, wawili walete wawili wao, ndo maana ya hii. Na hii tukasema kwamba kwa wiki, piga mdomo wako, tangaza mpaka upate watu wawili, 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 wawili kila wiki, wawili, wawili kila wiki. Kumbe system yako una uwezo wa kutengeneza milioni 500 kwa muda wa miezi 3. Sasa kama hii, it is just a trend to show me how can I make a lot of money kwa kuzungumza na kuleta watu. Kwanza hawa watu nakuwa nimewasaidia watengeneze 300% wa catch up na maisha. Mimi kumbe I can grow. Nakumbuka huu ni mfano wa 1,300,000. Je, unafikiri watu wote wana 1,300,000? Wengine wana mamilioni ya mapesa. Unamwambia mtu anakuambia mimi nina milioni 300, anapundika zote hizo. Namwambia mtu anakuambia mimi nina milioni 130, anapundika. Hey, sasa hivyo hii percentage 10% itakuja. Kwa hiyo you can imagine this system inalipaje. Sio sasa usikilize hii video uache kuifanyia kazi, alafu wale wanaoisikiliza waifanyie kazi, waje wao mamilionea uanze kuwaita majina ya ajabu na kuambia siku ya mwisho utajibu hiyo kwa Mungu kwamba uliweza kuwaita watu majina yasiyoeleweka wakati huo walivyokuwa nakufundisha wewe unasikiliza au tumii nini au take action. Nitakiwa kutake action kwa sababu system ipo inakupa faida. Hakuna sehemu yoyote mahali popote hapa Tanzania yako itakulipa hayo mamilioni ya mapesa eti kwa sababu umetangaza. Trust me, hata ukizungumza mpaka mdomo ukakauka, hakuna sehemu ambako watakulipa hizo hela. It is OmegaPro 2 ndio yenye uwezo wa kukulipa hizo hela nilizokufundisha, lakini nao hawatakulipa tu, na wao wameweka kwamba weekly commission na capping, wanakutaka na wewe uwe mwekezaji kama wenzio wanavyofanya. Wewe ukiwa na kifurushi cha basic package, maana yake umekuwa limited kupata dola 2,500, lakini elite package umekuwa limited kupata dola 5,000. Maana yake yani wewe kifurushi chako ni cha dola 1,000, wateja watakaoletana kwenye system yako na wewe wakaleta wakaleta wakaleta, wakitengeneza point zitakazokupa 10% hazitakiwi kuzidi dola 5,000. Kwa hiyo watu ambao tunaendelea na hii biashara kila siku tuna upgrade package zetu. Unakuta mtu tena, zamani kulikuwa kuna kakifurushi ka dola 100. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya tunaji upgrade mpaka sasa hivi vifurushi vimefika vya dola 10,000, wengine wanavyo mpaka vya dola 30,000. Sasa Mungu akupe nini ndugu yangu? Kwa ukisikia mtu anayefanya kazi kwenye OmegaPro ameingiza dola 50,000 kwa wiki, kaa ukijua na yeye kifurushi chake ni cha dola 50,000 kwa wiki. OmegaPro hawataki mchezo, wanakuhitaji na wewe ufanye kile ambacho uko nawaambia watu, lakini mwisho ya yote lazima ujue unaingiaje na unatokaje kwenye hii biashara. Utaingia hivi, njia za kuingia, payment and withdraw. Hizi njia ziko wazi, tumezitumia. Mimi niko kwenye mwaka wa 3 sasa kwenye hii kampuni nikitumia hizi njia kutoa hela yangu. Nitumia pesa za kidijitali, Bitcoin, Ethereum, USDT. Lakini once utakavyoamua kuanza biashara ya OmegaPro, utakuja ofisi yetu ipo kwa ajili ya kutrain, kujua namna ya kufungua hizi akaunti na namna gani jinsi ya kuzitumia hizi akaunti hizi za kidijitali. Lakini system kubwa tunayotumia ni OMP Money. Wote ni mawakala ni kama M-Pesa anachokifanya. Nimeenda na hela yangu nimempa, ameniwekea kwenye simu, ninataka kuitoa kwenye simu, nimeenda kwake amenipa cash, basi na hiyo OmegaPro ndivyo tunavyofanya. Watu wote wameweza kuwa mawakala. Tuna deposit na hii njia haina makato yoyote, lakini hii ina makato ya 5%. Ndivyo tunavyotoa, ndivyo tunavyoingia local exchange. Lakini kuna kadi hii ya OmegaPro wanauza dola 500, unaweza ukainunua ukawa unatolea hela yako kwenye ATM mashine yoyote ile popote duniani na popote unakokwenda. It is up to you jamani, jamani, jamani. Hiyo ndio OmegaPro, hiyo ndio OmegaPro. Lakini sasa tumezoea. Je, unapenda kuwa recognized? Je, uliwahi kupewa zawadi kwa sababu umefanya kazi nzuri? Kama hujawahi kupewa zawadi, leo hii nakufundisha kampuni ya OmegaPro jinsi wanavyotoa mazawadi kwa sababu tu watu wamewaletea wateja, wamewaletea wawekezaji, na wao wanasema asante, umefanya kazi. Na hizi zawadi zinatolewa kila mwezi, maana yake ni kazi ya mwezi mmoja. Mimi ninapokuwa committed kwa ndani ya mwezi mmoja kuhakikisha mimi na timu yangu tunatengeneza, tunaleta wateja, basi OmegaPro wanatuona kabisa, wanatuona na wanakuambia yes, umefanya hivi hivi, na wanakuhitaji wewe umsaidie mwenzako ili aweze kuwa anapanda, wewe ulipo na yeye aje hapo hapo. Hivyo hivyo ndivyo wewe utakavyopewa hizo zawadi za OmegaPro. Na hizo zawadi zina vyeo na vyeo vina majina, na majina haya tunayaita rank, associate rank. Wewe ni kwamba unakuwa umetengeneza pointi 400 upande mmoja na pointi 600 upande mmoja. OmegaPro itakuita stejini, watakuvalisha pini ya rangi hiyo, watakwambia asante, asante mwekezaji, umemanage, umeleta wawekezaji wenzako, wamewekeza $1,000 kwenye kampuni, basi sisi tunakutambua, congratulations. Lakini kuna builder. Builder huyu anakuwa ametengeneza pointi 9,000 na pointi 60,000, lakini bila kusahau kutengeneza watu wawili chini yake ambao wanakuwa wamepata cheo cha associate, basi watampa builder na katakuwa kazuri kabisa, katakuwa kanaonekana hivyo kama kanavyoonekana na katakuwa kanapendeza. Lakini mambo mazuri yanaanzia hapa kwenye silver. Cheo hichi kinaitwa nini? Kinaitwa silver executive. Hiki unakuwa umetengeneza $24,000 kwa 16,000. Wewe na unakuwa umetengeneza viongozi wawili ambao wana cheo cha builder huku na huku, mmoja huku mwingine huku, lakini vile vile unakuwa umeingia kwenye pool inaitwa pool 1, na unakuwa unaanza kulipwa mshahara wa mwezi kwa 1%, lakini unapewa na safari ya kwenda nje ya nchi. Sasa naomba nikufundishe hiyo leadership pool. Hiyo leadership pool unaipataje? Hiyo pool 1, pool 2, pool 3 inapatikanaje? Kwamba pool 1 maana yake wewe, ambayo hiyo iko hivi, pool 1 maana yake wewe umetengeneza point 16,000 na 10 na 24 kwa mwezi, unapata 1% ni kuanzia dola kama 300 hivi, ina sheki sheki humo humo na kupata kwa mwezi. Kila mwezi ukizitengeneza, basi aka kamshahara unapewa. Lakini timu yako ikikua, mkaanza kutengeneza 60,000 kwa 90,000, wewe inaitwa pool 2. Pool 2 kamshahara ka hapa kanaongezeka, tunazungumzia dola 1,000 inakuwa inachezea humo humo. Haya, pool 3 maana yake dola 400,000 kwa 600,000, maana yake wewe timu yako imekuwa kubwa sasa. Umefikia hapa, unaanza kupewa kamshahara kasipo kupungua dola 3,000 mfukoni mwako kila mwezi. Hizo ndo pool ambazo nilikuwa nazizungumzia huko chini. Kwa hiyo kumbe wewe ukiwa silver, basi ujue umejua kwamba umeingia pool 1, lakini unapata trip ya safari. Unasafiri na mwezi wa 9 tunaenda Nigeria vizuri kabisa kwenda kuonana na wenye kampuni pale. Kutakuwa kuna success day, kuwapongeza watu wake ambao wamefanya vizuri na kuwapa zawadi zao zote walizozifanya. Lakini kingine, kuna cheo kinaitwa Gold Executive. Hichi wanakupa laptop mpya ya MacBook, wanakuambia asante, hebu nenda ikakusaidia katika kufanya kazi zako, kufanya presentation na nini na nini. Na wewe unakuwa umemanage kutengeneza masilver wawili na point 45,000 upande mmoja na point 39,000 upande mmoja. Kumbuka hizi point ni za mwezi mmoja. Hiyo ndo kazi. Ukiona mtu anakuwa recognized kwenye OmegaPro, kaa ukijua hajazembea, amefanya kazi, ame target yake ameweza kuitimiza ya mwezi mmoja na akawa akapata cheo platinum 90,000 kwa 60,000, lakini vile vile anakuwa amebahatika kutengeneza gold wawili hawa, kampuni inampa, anakuwa ameingia pool 2 kwanza ya leadership, inampa iPhone mpya ya mwaka huu na inamuongezea vocha ya shilingi 1,300,000 kwamba asante, umefanya kazi inayoeleweka. Diamond yeye anakuwa ametengeneza point 240,000 kwa 160,000, lakini anakuwa ametengeneza platinum mmoja kwenye upande huu mdogo na platinum wawili kwenye upande huu mkubwa, na anapewa luxury trip. Yani tunazungumzia hiyo ndege ambayo ni ndege ya kifahari. Ni kama vile tukizungumzia kwamba mtu umepanda gari hapa Tanzania, tunazungumzia ma Land Rover, ma VX, sio tena IST na naniliu na hizi Secha, sijui Secha. Kwa hiyo means what?
Yani hapa ndege unayoipanda ni ile luxury, yani unasafiri kama vile uko nyumbani, umetulia kabisa, eh? Chai inakukuta hapo hapo, chakula inakuletea hapo hapo, na karibu juu karibu unapewa, yani unapongezwa pongezwa mambo kama hayo. Ndo trip hiyo, na trip hii sio ya kitoto, bali unaenda kukutana na watu mamilionairs ambao wametengeneza pesa ndefu hapa Tanzania na nili ulimwenguni kutoka kwenye kampuni hii ya OmegaPro na wengine outside, kwamba kuja mwamente watu wetu hapa wajue maana ya pesa ni nini. Unavyokuwa kwenye OmegaPro tunakuambia prepare your brain, unoe vizuri, sio uanze think like a billionaire, sio tena think like nadhani hapo umeelewa. Kwa hiyo cheo kingine kina unapewa hili gari linaitwa Audi. Audi, haya ni magari ya luxury mpya, yaani gia namba 1 unaweka wewe, lakini wanakuongeza na saa, sio tu uendeshe halafu mkono huko kizembezembe, unakuwa una saa moja ya madini hatari nzuri unapewa kampuni. Hiki cheo kinaitwa Blue Diamond, unakuwa umeingia na Pool 3 na unapewa hiyo saa na hiyo gari. Lakini kingine kuna cheo hiki kinaitwa Black Diamond, ambapo sisi kiongozi wetu tayari ni Black Diamond ambaye ameweza kupata hizi zawadi ninazokuelekeza, tena amepata luxury kama zilivyo hivi hivi ndivyo amepata. Yani maana yake wewe umemanage kuleta watu, yani watu wewe na timu yako mmeleta watu wamewekeza mtaji wa milioni 1, wa milioni 1.5 na milioni 1 upande mwingine, lakini umetengeneza na Blue Diamond wawili kwenye, yani wawili upande wa kushoto na wawili upande wa kulia, ndo napewa hii zawadi. Hawa ndo OmegaPro hivyo hivyo. Na zawadi si kwamba zimeishia hapo, bali ukisikia magari ya hatari, akina Lamborghini, haya magari yani lenyewe hili una uwezo wa kuingia ukaliambia, aisee nimechoka, yani umerelax, nahitaji kwenda Arusha, ukasafiri umelala, lenyewe ndo lijue trafiki amelisimamisha, ndo lijue taa nyekundu imesimama, taa ya kijani imewaka, linatakiwa kwenda, yani lina take care everything. You can imagine kwa namna gani technology imekuwa. Hilo ni gari inaitwa Lamborghini, I say. Yani haya maisha mimi nayataka. Hajaumbiwa ngedere bali kaumbiwa mwanadamu, na mwanadamu ni mimi, si mwingine. Sasa sijui wewe ni nani. Kama unajua wewe ni mwanadamu, naomba na wewe vitake, kwa sababu vipo. Kishaamua kuvitafuta vinakujia tu, hakuna namna, vitabaki huko huko. Vinamsubiri nani? Vinakusubiri wewe utakayeamua kufanya hivyo kama walivyokuambia, ili uweze kwenda. Lakini kuna cheo kinaitwa Royal Diamond, Royal Crown Diamond. Hiki Crown Diamond sijamaliza, wapo wawili hapa Afrika na ni vijana wadogo, mmoja ana miaka 32, mwingine ana miaka 38, wako Nigeria. Yani kwa hiyo wewe ukiviona haviwezekani, tayari vimeshawezekana. Sasa najiuliza kama huyu ameweza, kwa nini mimi nishindwe? As long as nafanya nilichoambiwa, kuna siku tu kitu kitatiki, ndio mambo yalivyo. Kwa hiyo yani tuko kwenye familia ya furaha, kwa sababu at least you know what is your destination. Kuna ile kuishi hata hujui destination ni wapi, ndugu yangu, lakini ukiwa kwenye unafanya biashara ya OmegaPro, at least you know your destination. For us, our destination tunaijua kwamba as long as I'm in this business, I know my destination is where. Royal Crown Diamond, hiki ni cheo ambacho unakuwa umetengeneza dola 700,000 na 7,200,000 na 4,800,000 na ma Crown Diamond wa jumla sita, watatu huku watatu huku, na unapewa dola 500,000 kama zawadi. Cheo cha mwisho kinaitwa Presidential Crown Diamond, na hiki cheo wanatoa zawadi ya madola milioni 1. Sasa OmegaPro wanakuambia hivi, learn, trade, earn. That is OmegaPro, na inakushukuru kabisa. Na mimi nasema thank you for watching, na ninakwambia it is your choice, not chance, that determine your destiny. Choose wisely, make money. The money is here in OmegaPro for you. Pesa zipo kwa ajili yako. Asante sana kwa kuhudhuria kipindi changu mpaka mwisho. Na kushukuru dada Ana Muto, Arthur Suka, Benson Mwansasu, Diana from Mwanza, huko kwenye upande wa bahari mzuri, Solomon Msangi, Victor Proscovia, Muhamadi, Laurent, asanteni kwa kuhudhuria hiki kipindi mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi yangu nimeishia hapo na kukaribisha kama una swali niweze kukusikiliza na niweze kukujibu, lakini mwisho yote nakwambia karibu OmegaPro. The money you are looking for is in OmegaPro. Pesa unazozitafuta huko uliko zipo kwenye OmegaPro. You better choose this road na itakufikisha mahali unakokwenda. Nimekuambia tukiwa kwenye OmegaPro tunajua destination yetu ni Presidential Crown Diamond, ambacho hiki cheo kitakuwezesha wewe kutembea dunia nzima, nchi zote zilizoumbwa na Mungu zote utaweza kuzitembelea na kukutana na wanadamu wanaoongea lugha mbalimbali. Utapata kuelewa na kacha na jamii za watu mbalimbali. You are born to succeed, not make sure you come to the top, the bottom is crowded. Thank you, asante sana champion.
Asante sana champion, tumekuelewa, tumekupata vizuri kabisa.
Karibuni sana.
Mambo yalikuwa ni moto, ni moto kabisa.
Aha, karibu sana.
Ubarikiwe sana.
Amina, amina, amina champion.
Ubarikiwe sana.
Make sure you succeed. Usiache hii system ikakuacha salama, ikuache imesha kubadilisha na imekupa kila kitu unachokitaka.
Hakika, hakika, hakika.
Asante. Mkutano wa Mbeya unatuambiaje, utakuwaje?